Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakupitia tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Paula baada ya kumalizana na kuandika mazito ya kwamba Rayvanny mara ni nguchilo, Rayvanny ni jitu fupi nene, Rayvanny mara nini nini, mambo ni mengi kweli kweli, kaandika mambo mengi sana. Kwa wale ambao hawajasikiliza basi unaweza kupita kwenye channel ya 2GETHER Online ukaangalia kuna video nyingi sana ambazo bifu hili lilivyokuwa limetaradadi. Kapteni aliweza kusimama nalo bega kwa bega, akaamua kutembea nalo mwanzo mwisho kuhakikisha kabisa ewe mwanafamilia 2GETHER Online ukosi chochote, ukosi taarifa kutoka kwa hawa mastaa, taarifa ambazo zimetaradadi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kumalizana na hilo, Paula ikabidi amweke DP mwanaume wake, ameamua kumweka Marioo, lakini watu wengi sana wanamwambia kwamba Marioo, kwa jinsi ambavyo tumeona Paula amemshambulia Rayvanny kwa matusi ambayo Rayvanny kapewa na huyu mtoto wa kike, kwa jinsi ambavyo amedhalilishwa Rayvanny na huyu Paula, basi kaa tayari, jiandae na wewe pia kuja kukutana hiki kimbembe. Wanamwambia tena kaa tayari, huyu Paula Paul Peter, yani huyu Triple P ambaye anaitwa Paula Paul Peter mwenye followers 1,200,000 akiwa amefollow watu 78 tu na posti 81 kwenye page yake ya Instagram. Jinsi ambavyo Rayvanny kadhalilishwa, wanamwambia you are the next, yani wewe ndo unafuata Marioo. Na watu wengine wanasema kwamba ukilinganisha, wanasema kwamba sio mimi, wanasema kwamba ukilinganisha sura ya Marioo na ya Rayvanny, kidogo Rayvanny anaweza kuwa na muonekano mzuri kuliko Marioo. Mimi sijui kwa sababu wote ni wanaume wenzangu, siwezi kujua kwamba hapa ni ana muonekano mzuri au hana muonekano mzuri, lakini kwenye comments kuna baadhi ya madada wanasema hivyo kwamba kwa upande wao Marioo hana muonekano mzuri kuliko Rayvanny. Kwa hiyo sasa siku Marioo akija kuachana na mwanadada Paula, halafu akaleta naye mdomo mdomo, basi ndo atatukanwa mpaka basi. Lakini inaonekana Paula yeye sasa hivi kama vile karizika kuwa na Marioo, na huenda wakadumu na wakawa ndo mwanaume wake wa mwisho, na asidate tena na mwanaume mwingine tena, akawa na huyu huyu tu mwanzo mwisho. Ukwendo huo, na huenda ikawa hivyo wakapendana na wasije kuachana hawa wawili, wakadumu kwenye penzi mpaka siku ya mwisho. Sasa Paula ameweza kubadilisha DP yake na kumweka Marioo. Juma Lokole akasema kwamba nyie msilale na kuja na jipya, nimecheka sana leo, mambo ni moto kweli kweli. Juma Lokole akiendelea kusapoti hili penzi. Huyu akaja sema kwamba kweli Marioo anapata penzi la ukweli kwa sasa, kwa sababu huyu binti anataka kuaminisha kwamba anampenda kiukweli ukweli na sio kwamba anamwigizia. Kila nikitaka kulala kuna sauti inaniambia kaka usilale, wamemaliza maneno, kuna moja atapost connection Insta story, endelea kuvumilia. Kwa hiyo bomu ni kuhusu JB jibu la Rayvanny huposti la wasa kwamba ila kwa wanawake hamna la kucheka hapa, hizi ni rana ambazo mwanamke yote yule mwenye uchungu wa mwana hapendi kuzipata. Hapa Marioo atajilia kesho kutwa, ataliachia hili litoto litena tena kudanga mitaani. Paula na mama wote ni wadangaji tu wa mjini. Nashangaa jinsi Juma Lokole anavyowasapoti, lakini hao wote ni wadangaji, wanadanga kama umbwa. Wasema sema watu wameshaachana bado mnatupiana maneno ya nini? Status ni ujinga huo, ni ulofa. Halafu mnajiita watu wenye nyota zao, kama mnajiona mna nyota za ujinga ujinga kama huo ni aibu kwanza kupostiana na kuaibishana kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora mkafanya vitu vingine, kuna mambo mengi ya kufanya nje ya haya maujinga ambayo mnafanya. Au tuendelee kesho jamani, nataka nilale, nataka nisome kidogo, nina mitihani. Naombeni nisome kwanza, halafu kesho tutaendelea. Kwa sababu najisikia vibaya kwa Marioo, bora angebaki tu na Mimi Mars, ila huyu mtoto anaenda kumdhalilisha na kumvua nguo muda sio mrefu. Ujue tumeweka macho mpaka saa hizi, tumekaa macho tunasubiria what's going on. Mtoto Marioo ametoa visafari, mtoto Marioo amtoe visafari safari Dubai takei ashamisi hivi visafari mtoto. Mkuu tupo tunakutegemea Juma Lokole, achia kitu baba. Binafsi nimerudi kukagua pua, kumbe kweli kesho tunakunywa Red Bull.
Sasa kwamba Paula leo unamwita Rayvanny majina yote ila yeye hasara hana. Hasara unayo wewe mwanamke, maana huna thamani kwake. Kama ni short, mbona ulikuwa unaugulia unalia kitandani mpaka unalia tena? Marioo jifunze, kuna kitu hapo. Mwanamke mwenye timamu anapoachana na mtu wake hawezi mzungumzia kwa hivyo. Paula, pole sana, usijione wewe eti unamkomesha Rayvanny, unajizalilisha wewe. Juma, tunaomba uposti Rayvanny ameshaweka, usikae upande moja. Naomba uposti pia na ya Rayvanny. Bora Paula ameongea, wengi ni madui zako ila hawajui kuwa Rayvanny ndiye aliyefanya kazi ya watu wakuone wewe ni mtoto mbaya, wewe ni mdangaji, kumbe wewe hata hizo sifa hauna. Ni kweli Paula umeongea yote, Mungu akusimamie. Sema da, huu mbea basi mjini kuna kesho nayo siku jamani, naomba nilale. Wasa kwamba wakisha kunywa energy wanarudi tena. Jamani, mimi leo sitaki kupumzika, nataka hii movie mpaka niimalize. Yule bakuli alosema ni la chini au la juu. Wasema wanavyochambana sasa jamani, utafikiri ni watoto wadogo. Yaani kwa kweli Diamond ndo anaonyesha kwamba yeye ni mkubwa, maana hizi mambo za kitoto hajihusishi kabisa. Wasema kwamba hamna kulala, leta jipya mzee baba. Wasema hata mwanetu Chui akikaa hapo DP, alikaa hapo DP almost mwezi mzima na akamsifia ana macho mazuri. His eyes. Tushamzoea mama DP, hakuna jipya. Yeye amtumie tu Marioo hapo kama chambo, ila sisi tunajua anataka amshtue Vanny Boy, hana lolote. Kwa sababu ni kwamba anatumika tu, ataachwa hapo hapo kama alivyokutwa. Wasemaji Malokole, leo Paula akajua kunifurahisha, walidhani hawezi ongea, acha awape vya kwao. Paula kaongea kumaliza. Wasema hichi kitu kimetengenezwa kudidimiza Marioo. Wasema wasanii wa Bongo ni mabingwa kuimba, lakini pia ni mabingwa wa mapenzi. Yaani Paula anatumika kama vile chambo tu, na mwisho wa siku agodai mabebe. Kweli kweli. Sasa kama kwani Rayvanny ana shida gani jamani? Wacha waongee tu, lakini yeye hana time nao tena, hana time nao kabisa. Yeye ni mwendo wa kutazama tu na kupita kushoto kulia. Mambo ni haya haya. Muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukae kwa kutulia, tuishi humo humo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio tunalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogeza update zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa na info nyingi nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo. Ciao.